Lakini kabla ya hapo, nguvu za kiume, mwanaume alikuwa na nguvu kiasi gani, za aina gani? Jibu ni kwamba kwanza Mungu alimpa nguvu za kutatua mambo, alimpa nguvu za kuendesha vitu, kupalilia bustani ya Edeni, kuitunza na kuilima. Hizo ndo zilikuwa nguvu za kiume. Nasikia? Cha kwanza, mnisikie na hapa niwaibie, kwa sababu wengi hamna simu na mlio nayo sasa hivi mnaangalia klipu zenu tu. Kwa hiyo niwe nawaibia kwa sababu nataka muwe na nguvu za kiume mpaka wanawake.
Tena nguvu za kike.
Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume, sio za kike. Mpaka wanawake nataka muwe na nguvu za kiume. Hiyo ndio Biblia ilitaka watu wawe na nguvu za kiume hizi ambazo nazihubiri, sio zile zinazohubiriwa na mambwa yanayojiita mitume na manabii na wachungaji, eti mafundi wa kuhubiri masomo ya ndoa na mahusiano, masomo ya kujifundisha mbwa za vilabuni. Sio kanisa la Bwana, sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanatakiwa wafundishwe nguvu za kiume za asili ya mwanadamu, ambazo alipokuwa na nguvu hizo alimridhisha kila mwanamke, alimridhisha kila mwanaume, lakini pia alimridhisha mpaka Mungu mwenyewe. Alimridhisha mpaka Mungu mwenyewe. Hizo nguvu za kiume, cha kwanza tu zilikuwa zinafanya kazi ya kuitunza na kuilima bustani. Hizo nguvu za kiume. Unasikia? Cha pili, nguvu za kiume. Cha pili, nguvu za kiume sio kwamba zilikuwa zinaenda kulala na Eva. Cha pili, nguvu za kiume zilikuwa na uwezo wa kulala, kuamka asubuhi mwanadamu mwingine amezaliwa. Unaisikia nguvu za kiume? Unaisikia nguvu ya kiume? Eh? Eh? Inafanana na umbwa. Umbwa huu mnaofundishana umbwa. Inafika mahala kwa ajili ya ibada ambazo mumeo anafanya au mnafanya, inafika mahala hata zinapita miezi miwili, miezi mitatu, hata hawazaji kufanya zinaa, mnaanza kulalamika, mimi mume wangu ana matatizo. Limbwa wewe, limbwa huyo hana matatizo, huyo anataka kuirudia nguvu ya asili, nguvu za kiume. Eti mume wangu siku wiki tatu, miezi mitano hafanyi chochote, hana nguvu za kiume, hata akifanya haendi mbali, hana nguvu za kiume. Pumbavu, hana nguvu za mbwa, hana nguvu za mambwa, ila anatafuta kuirudia nguvu ya kiume ya asili. Umesikia? Nguvu za kiume. Alipozaliwa tu tipu, akaambiwa itunze bustani, uilime, nimekupa nguvu za kiume. Aliitunza, aliilima, wakatokea wanyama wa dunia yote. Akasema wape majina, nilishakupa nguvu za kiume. Akawapa majina wanyama wote na wadudu wote na samaki wote na ndege wote na mimea yote. Akasema nina nguvu za kiume. Naziona nguvu za kiume zilifanya kazi. Nenda uendako, hata mzungu, nimeeleza na kwenye clip, hata mzungu nguvu yake imo kwenye ubora wa anayoyafanya, haimo kwenye wenda wazimu mnaohangaika na matako. Ndio maana nimesema mzungu nenda kwao kule, hawahangaiki hata uwe uchi unatembea hivi, hakuna kinachomjaribu yeye. Jaribu alionalo ni nguvu za kiume za asili ambazo Mungu alitaka wanawake na wanaume wawe nazo hizo.
Waitunze bustani na wailime. Alafu mbili, wavitawale vitu vyote, wavipe majina bila kusahau. Haleluya. Leta nguvu ya kiume ni ukombozi wa nafsi zinazolia. Huyo ndo mwanaume. Wako akina Yohana hawakuzaa, hawakuoa, lakini Yesu anawataja katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Kwa maana nyingine, hakuna aliye na nguvu za kiume kuliko nani?
Yohana, hakuna mwanaume kuliko Yohana.
Kwani inakusaidia nini ukizidizidi kama mbwa, alafu baadaye ukakunjwa na magonjwa, ukakunjwa na mambo fulani mabaya, ajali ikakupitia, ukavunjwa miguu au ukavunjwa kiuno au ukavunjwa hicho hicho kinyoka chako?
Utazitumia wapi hizo nguvu za kiume?
Mtazitumia wapi hizo mnasema nguvu za kiume? Lakini mtu ana nguvu za kiume pasipo kufanya umbwa. Nimesema tumeingia wenyewe. Sio kila kitu tusiachie mbwa tusiwe zinafundisha. Tumeingia wenyewe, na kwenye title inasema mbarikiwa hao wakongwe mwe gereza limetuharibia mtumishi wetu.
Na ndo title basi.
Haleluya. Na najua watatukana mle kwa sababu hicho mnachoita sehemu za asili tukitunda cha katikati nimekichambua na kukisema sawa na uchafu wake na ubaya wake na muonekano wake. Na vimaziwa vilivyokaa hapo utafikiri vya nyani, ili umevibana bana na sindiria ndio vinaonekana utafikiri vimejiburunga burunga. Hamna.
Asante wa China.
Ndio kaita hivyo, eti wanaume wanajaribiwa, zinajaribiwa mbwa. Zinajaribiwa mbwa, na vimaziwa vyako ni mbwa tu zinajaribiwa. Vimatako vyako ni mbwa tu. Iwe tumbo lako liko nje ni mbwa tu zinajaribiwa, lakini sio mwanadamu kama mimi, na mwanadamu kamili mwenye akili kamili anayejua aliumbwa kwa ajili ya nini, yupo kwa ajili ya nini, anatakiwa afanye nini, na mwisho wake ni nini, na heshima yake nini. Hawezi kujaribiwa na moja viungo vichafu zaidi, vibaya zaidi kwa muonekano.
Kasheshere. Kuna mshangilio tu.
Kama mkwelewa hata Paulo anaye kusema sema viko viungo kwenye mwili wa mwanadamu ni dhaifu na vibaya mno, ila tunavipa heshima sana. Wenda wazimu tu. Au nikusomee la Paulo na mnavyopenda pumbavu.
Usingizi unaisha baba. Hatusinziaje hapo.
Wakorintho wa kwanza 12 kama sijakosea. 12.
Elibariki.
Kwa ajili ya muda.
Singizi asinzie.
Anzia yes, anzia 23 kwa ajili ya muda tu, kwa ajili ya muda soma 23. Wakorintho wa kwanza 12 mstari 23.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 anasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Anasemaje? Unavijua viungo?
Vya kiroho, vya kimwili, vya Kristo.
Katika mwili wako moja wa viungo vyenye sura mbaya. Katika mwili wako moja wa viungo vyenye sura mbaya.
Vichafu na vilivyo karibu na uchafu wa kila aina, visivyo na uzuri, ndo mnavyohangaika navyo barabarani. Yani yule dada yule, yani yule kaka, mbwa we, mbwa. Na uliiga kwa mbwa tu, akili uliziona vilabu vya sese zinazidi. Ndio ukaanza kuhangaika kuandika fomu haraka haraka. Yani majaribu ni mengi sana duniani. Majaribu, mbwa wewe, mbwa kasoro mkia, na mkia wenyewe upo, ngoja tukupeleke gereza la Katavi. Nikiwaambia wafungwa wanateswa, vijana wanasema gereza ile la Katavi, lile gereza la Katavi kule ndani kuna mahali wanapelekwa kwenda kubeba magunia, si ya mchele, si ya mahindi, si ya nini. Anabeba magunia alafu kwenye matope, lile gunia linamgandamiza mpaka mkia unatokea. Kumbe mwanadamu ana mkia ila umejikunja. Umesikia? Kumbe mwanadamu ana nini? Ana mkia, kumbe mkia umejikunja. Ukibeba mizigo mizito zaidi ikawa inakudidimiza hivi, kumbe huu mshipa una uwezo wa kutoboa hii sehemu karibu na sehemu ya kunyea hapa, inatoboa, kimkia kinatokea. Kwa hiyo hawa madaktari wanaenda wanakikata. Wafungwa wanasema kwa asilimia kubwa ukishakatwa kile, kuishi ni kazi ngumu sana. Hata ndio maana mnazika mbwa, kumbe nyinyi ni mbwa kwa asili. Kumbe mikia mnayo. Hata mlioana mkizini sawa, mjazini sawa. Hata huyo mtu awe anafikiria asili za nguvu zake. Alikuwaga nani? Sio ndio nguvu za kiume. Usinichanganye, inatosha, ukasikilize kwenye clip. Hayo ndio hakuna hata aliyelala. Utafikiri sasa ndio watakatifu ndio wapole, wasema kweli mchungaji umetufundisha tusiwe mambwa. Lakini wakati wazo liko pale pale na maombi hayo mnaomba kwa kudonoa donoa. Ili alijapunguza kitu, basi yule aliyokuwa anamfikiria yuko pale pale. Nasema tu ila siku nikija kuzini kwa mwisho nitaanza kuitafuta asili yangu sasa. Mtaona matusi mule, mule ndio sishangai kwa sababu nimekichafua. Hata mkiniunia kesi ya kwamba ameuzalisha utu wa mtu, mule niko tayari, nimekichafua. Kila kitu mnachoita kizuri, kizuri, kizuri. Kuna kizuri wewe? Umeshawahi kujiona unapoenda kuoga? Umeshawahi kujiangalia kwenye kioo kizima wewe? Umeshawahi kujiona? Umeshawahi kuviona vimatako vyako unavyumilele, vilivyokaukiana, vimekaa tu havieleweki?
Mrembo.
Pumbavu. Wewe ulikiona ni kizuri, vimatako uliviona ni vizuri. Hicho kinyuma kilichopinda pinda hicho ulikiona ni kizuri. Pumbavu nyingi ziwafikie popote mlipo. Nataka yoyote tuanze kujadili umbwa kanisani, umbwa. Masuala ya ngono, hata kama mtu hajawahi kukulia kwa watu kokote, akiolewa tu akioa anaenda kufanya ngono, ndio tuanze kufundisha kanisani ni umbwa. Nani uliwahi kumuona mpole ameolewa ameshinda kuzaa?
Au ameoa ameshindwa kuzaa. Nani uliwahi kuona mpole mpole mtumishi? Ni kama hajui.
Acha mpole.
Ni kama hajui kitu. Yeye macho yake ameinua kwa Bwana tu.
Hata kichaa wa kuzaliwa, hata awe kichaa amezaliwa hivyo. Hata kichaa tu aliyezaliwa kichaa anazaa baba.
Kwani mpaka amezaa walienda kumshikilizia?
Awe au alienda mtu kuwafundisha.
Vitu vya kiumbwa umbwa tu, vya kiumbwa tu. Naita mahusiano. Mwalimu wa mahusiano, mchungaji, mhubiri wa mahusiano.
Mchungaji wa ngono huyo.
Mimi ndio maana nasema mimi nitakuwa duniani, mimi nilikuja kimakosa. Mimi duniani, mimi ninachoona. Mimi kama Mungu kuna mara alikuwa ananipeleka. Sasa gari nilipata pancha, sijui mlango ulivunjika, nikadondoshwa. Mimi naishi duniani nilidondoshwa tu kwa bahati mbaya na Mungu mpaka leo. Anajilaumu, nilidondosha mtu ambaye hakutakiwa kuwa pale. Kwa vyote vile mimi kulikuwa na mali nilikuwa napelekwa.
Kwa kweli. Sayari nyingi.
Ndio maana hata mama yangu mimi aling'ang'ana sana watoto watatu wa mwisho sisi tusizaliwe. Aling'ang'ana sana. Toka mwaka 76 alienda hospitali akapewa dawa, akapewa misaada. Toka mwaka 74 akapewa madawa ya kila aina, akashangaa 76 akazaliwa mtoto. Akarudi hospitali. Wakafanya ya kufanya
Ili afunge.
ili afunge. Ikapita miaka 4 5 akazaliwa Noa, maana huyu ndiye atakayetufariji katika kazi yetu zote. Wakampa jina la Noa, baba mlevi akampa lile jina. Na ni kweli yule kijana amewafariji kwa mengi sana kwenye familia yao. Mama akarudi hospitali ajaribu kufunga huku na kule, huyo katokea ndo akaita mbarikiwa. Mungu akamdondosha mtu.
Ulidondoka baba kweli.
Utafikiri kwenye ungo tu. Nafikiri ni mchawi, mafuta yameisha kwenye ungo, mimi nidondosha tu, mimi nidondosha. Mimi nidondosha tu.
Ulikuwa unaishi Kaluya. Masai.
Tafikiri Mungu alikuwa kwenye kaungo, baadaye akatunguliwa na nguvu za giza. Akaamua ashushe moja, nikashuka mimi. Mimi nilipozaliwa tu mama kwenda hata hospitali, ikawa ndo kimoja hawezi kuzaa tena. Nahisi mimi nanena kiwazimu na mlaumu mpaka Mungu. Itakuwa mimi, hata Mungu anajua. Mimi hakuwa na safari ya kunileta duniani. Kuna mara alikuwa ananipeleka. Eza alikuwa ananihamisha upande mmoja wa wazee 24 kunipeleka kwa upande wa wenye uhai wanne.
Ukaanguka.
Alafu akiwa njiani akaishiwa mafuta. Akaamua kunibwaga. Kwa sababu mimi naona karibu kila kitu nikiamua kukichambua, wanadamu nikibeba vibaya. Na ndio maana karibu kila kitu, hata hiyo fundisho mimi kushitakiwa na kuchukuliwa hatua ya kwamba amedhalilisha utu wa wanaume na wanawake, amedhalilisha utu, hatakiwi kuishi.
Mageni baba.
Mimi najua hilo linawezekana. Kwa sababu karibu wote wanachambua umbwa tu. Mmejaza umbwa. Mimi nikwambia jambo hata likikushinda usilihalalishe. Jaribu kuonyesha kitu halisi ulichotakiwa kuwa, ulivyotakiwa kuwa. Ng'ang'ana, tazama pale, waambie watu nimeshindwa kufika pale, ila mimi sio huyu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Tufike mahala ni kweli kabisa kabisa, viungo dhaifu vichafu tuseme Sema waziwazi, ila sio kitu cha kuendelea kunichanganya. Naambia wazungu hawasali, hawaombi. Nenda kwenye bichi zao, wako uchi uchi wa mnyama katanua miguu hivi, huwezi ukaona mzungu. Sio sisi. Ukiona mavi mavi hivi, mavi mavi hivi na weusi weusi fulani amazing uliochanganyikana ni kama na mavi weusi fulani mbaya. Nimeja Hebu niangalie kwingine, yani vitu vingine vinatujaribu. Uli mundu, kwani wewe ni mtu? Tunaangalia kwingine kitu kinacho kwa sababu ya kinyaa. Yaani mavi unaangalia mavi mavi. Yananijaribu. Yananijaribu. Uli mundu wewe mtu. Unaweza ukaangalia kwingine ukiona uchi wa mwanamke kwa sababu ni kinyaa. Hadi nimetoka jana nikuta mke wangu kuna mtu sikatagi akaunti yake. Anaonyesha picha za ngono tu za wanaozini kabisa, wanazini wanaonyesha vile viungo vile vinavyoviita vya asili. Vyote viko nje wanavionyesha pale. Kuna kuta sasa yani vitu hivi. Huyu aje ni tagi si inafanyaje? Nasema vitu gani? Hivyo. Sio nguvu chache, mke wangu ni mtakatifu. Yaani hapendi kitu kinachoweza kunajisi mtu yoyote akiangalia simu yake.
Kweli.
Mimi nasema vitu gani? Sema hivi hapa nilichukua mbele yake. Nasema, si hivi? Si hiki hapa. Nikaamua kukiangalia kwa muda mrefu na yeye akiwepo nasema hivi ndio vinakusumbua hivi. Si hivi. Sio kuzidi ile havionekani vile vimekutana vyote viko peupe. Vyote viko peupe, viko peupe hivi. Vimeumana hivi, vimeumana. Mimi ndo nikaingia nikasema ingia hapa. Hapa kuna hide within 30 days. Hapa kuna hide forever. Remove forever. Hapa. Haya, shuka hapa chini. Huko kwingine unge hide ingerudi baada ya siku 30. Huku utakapo hide ni forever. Shuka hapa, bonyeza. Haya, imeisha hii. Sio wewe ndio kinabaki kichwani sasa.
Duniani kuna majaribu mengi sana.
Facebook nazo. Kwanza unaangalia vitu vingi vichafu kwa sababu huna vitu unavyopush wewe. Una vitu vya asili ya roho yako unavyovipush duniani. Ndio maana ukiingia mle vile vitu vingine vinao uwezo wa kukutengenezea picha ya uzuri. Watu wanaozini na wanaume au wanaozini na wanawake kwenye matako huko nyuma. Hebu imagine anavikuta nini? Anayakuta full time mavi. Ni mavi. Alafu mwisho wa siku anatoka pale ni starehe.